Nne, mbawa ya nne, fahmu ilmi nafi. Tayari umeihifadhi ilmu ndani ya kifua chako. La, mathalan wewe umefungua Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma aya min kitabillahi subhanahu wa ta'ala inayosema, ukasoma aya min kitabillah ili tuseme kwamba wewe una ilmu. Ukasoma aya kwenye Qur'an, mathalan Allah aliposema kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'an, ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyoka. Hiyo tayari aya umeisoma min kitabillah. Sasa hii aya unatakiwa uhifadhi moyoni mwako ili tuseme kwamba wewe una ilmu. Kwanza jitahidi uihifadhi mpaka ikae kichwani mwako au kifuani kwako, huo umeihifadhi. Ukishaihifadhi unatakiwa uwe na mbawa nyingine ambayo ni nini? Fahmul ilmi nafi, uwe na ufahamu. Ufahamu hiyo aya, fahmul ilmi nafi, uifahamu ilmu yenye manufaa. Hautaweza kuifikia ilmu yenye manufaa mpaka uwe na ufahamu wa hiyo ilmu. Wadalilu qawluhu ta'ala. Ama wewe ukasoma tu aya nyingi umezihifadhi, hadithi nyingi umezihifadhi, aqwalu salaf nyingi umezihifadhi, lakini hujui maana yake, hujui, huna fahamu ya sawasawa juu hizo aya na hadithi, wewe ni jahil, huna ilmu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka aliposema, faqsusil qasasa, simulia visa, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari, au huenda wakatafakari. Kutafakari huko maana yake ni unatafuta kufahamu. Kutafakari maana yake ni kutaka, yani kudadisi jambo, kujiuliza jambo ndani ya kichwa chako ili upate kulifahamu hilo jambo, kutafakari. Tayib, waqala ta'ala kadhalika nufassilu alayat, hivi ndivyo ambavyo tunazipambanua aya zetu, liqaumin yaqilun, kwa watu ambao wanapozisoma hizo aya wanazitilia akilini, yake wanafahamu. Sio unasoma tu aya ukaihifadhi aya ukaishilizia hapo. Unatakiwa uifahamu hiyo aya, uitilie akilini kwa kuifahamu. Wa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah, afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawaizingatii Qur'ani hawa watu? Am ala qulubin aqfaluha, au juu ya nyoyo zao kuna makufuli yamefungwa? Kuonesha kuwa lazima uwe na ufahamu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه، Mtume wa Allah amesema, rubba hamili fiqhin, huenda mwenye kubeba fiqhi, laisa bifaqihin, si mwenye ufahamu. Rubba hamili fiqhin, huenda mwenye kubeba elimu, laisa bifaqihin, si mwenye kuwa na ufahamu. Rubba hamili fiqhin, na huenda mwenye kubeba ilmu, ila man huwa afqahu minhu, akaweza akaipeleka kwa mtu ambaye ana ufahamu zaidi kuliko yeye, kuonesha kwamba ilmu inahitaji ufahamu. Sahahahu al-Albani fi fiqhi as-sira, elimu inahitaji nini? Ufahamu. Waqala an-nabi sallama, na mtume wa Allah amesema fi dua, akimwambia Ibn Abbas, Allahumma faqihu fi din, ewe Allah mfahamishe katika dini. Walam yakul Allahumma allimhu, na wala mtume hakusema ewe Allah mjulishe, mfundishe. Amesema mfahamishe. Lianna alfahma, kwa sababu ufahamu wa hicho unachokisoma, ufahamu hicho unachokisoma muradi wake nini, makusudi yake nini? Huwa almaqsudu al'azam min alilm, ndio makusudio makubwa kutokana na kusoma ilmu. Kwa hiyo usisilizie kuhifadhi tu ukajua maana yake, lakini unatakiwa na ufahamu.
Waqala al-Khatib al-Baghdadi, na amesema al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala, law kana al-ilmu bil-hifdhi, law kama ilmu ingalikuwa tu ni kuhifadhi, lakana aktharu an-nasi ulamaa, basi wangalikuwa wengi katika watu ni maulama, ni wanachuoni. Walakin al-ilma bilfahmi, lakini elimu hasa yenye manufaa ni ile elimu ya mtu aliyoisoma huku akiwa na ufahamu nayo, anafahamu kile kitu. Akhlaqur rawi wa adabu sami, maneno haya yamekuja. Hiyo ni mbawa ya nne. Khamisan, mbawa ya tano, at-tatbiqu